Kwa hiyo hivi sasa Simba ina wachezaji majeruhi watatu: John Raphael Bocco, Gerson Fraga Vieira, lakini pia Meddie Kagere. Sasa ripoti ya madaktari kuhusu Bocco pamoja na Gerson Fraga, hali zao zikoje, wamefikia wapi kimatibabu, lakini hatua gani pia zinaendelea kuchukuliwa ili kuhakikisha kwamba wanarejea haraka iwezekanavyo. Kuhusu Brazil Gerson Fraga Vieira, kuhusu yeye hali yake, kwa mujibu wa daktari Yasin Gembe anasema anaendelea na matibabu taratibu ili kurudi kwenye utimamu kwanza wa mwili, na baada ya hapo ataendelea na hatua inayofuata, ila kwa sasa bado kwanza yuko chini ya uangalizi. Hayo ni maneno aliyozungumza daktari wa Simba Yasin Gembe. Lakini kuhusu John Raphael Bocco anasema Bocco yupo vizuri tangu tumeanza programu ya kufanya mazoezi pembeni, anaonekana kuwa tayari bila shida, jambo ambalo muda si mrefu nitampa ruhusa ya kujiunga na wenzake na kuona namna gani anaweza kwenda kutumikia katika mechi tofauti tofauti. Haya yamesema kocha wa viungo wa Simba Zerani, ambao kwa kiasi kikubwa anazungumza Eden Zeran, ambao kwa kiasi kikubwa anaeleza kutokana na vijuzi. Pia nilikueleza kuhusiana na namna na jinsi ambavyo amekuwa katika uangalizi maalum wa kuweza kujua na kufahamu pia kwa maana ya kile ambacho kinachukua nafasi katika hali nzima, kwa maana ya nini ambacho wanastahili kuweza kukifanya, nini wanachokifanya, lakini wako kwenye hatua gani. Pia ni moja ya vitu ambavyo najua ni muhimu kwako kuweza kufahamu na kujua pia kwa kiasi kikubwa nini kinachoendelea kuchukua nafasi katika kikosi hicho, na kwa hao ambao tayari ni majeruhi ni wako katika hatua gani. Ni moja ya vitu ambavyo ni muhimu zaidi wewe kuvifahamu, na ndio maana nimeona ni muhimu kuweza kukujuza. Kwa hiyo ukitazama vizuri utaona. Kwa hiyo tofauti na mchezaji ama wachezaji hao ambao nakueleza, wengine wote wako vizuri kwenda kuivaa Tanzania Prison kabla hajarejea kwenye michezo yao mingine ya Dar es Salaam. Lakini mchezo unaofuata hivi sasa ni Oktoba 22 utakuwa ni mchezo dhidi ya Tanzania Prison wa Jela Jela ambao utapigwa kwenye uwanja wa Nelson Mandela pale Sumbawanga, ambao kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya mchezo ambao unavuta hisia karibu, na huu ni mchezo ambao utatazamwa kwa jicho la ziada zaidi, kwa maana ya namna na jinsi ambavyo timu zote zinaonekana kukamiana na kuweza kuingia kwenye uwezekano mkubwa wa kuwa mchezo mgumu zaidi. Tofauti na John Raphael Bocco, kwa maana ya tofauti na Meddie Kagere, wachezaji wengine wa Simba ambao wana majeraha ni Gerson Fraga Vieira Brazil pamoja na John Raphael Bocco captain. Lakini namnukuu hapa anasema tuna wachezaji majeruhi Gerson Fraga Vieira ambaye pia anaendelea vizuri, John Raphael Bocco ameshaanza mazoezi mepesi. Mwingine ni Meddie Kagere ambaye kwa mujibu wa jopo la madaktari atakaa nje kwa takriban wiki 3 mpaka pale ambako hali yake itakapotengamaa atarejea uwanjani. Matarajio yetu wana Simba wataendelea kumwombea ama kuwaombea wachezaji wetu ambao wamepata majeraha kwa ajili ya kuitumikia pia timu hii. Alimaliza kwa kuzungumza Haji Sunday Manara. Kutokana na kauli hiyo, wiki 3 kuanzia kutoka kwa taarifa hiyo juzi Ijumaa ni sawa na siku 21 ambazo Kagere atapona Novemba 6, hivyo hadi kuwa fiti kabisa itamfanya kusubiri zaidi kuikosa mechi hiyo ya Novemba 7. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda na hivyo ndivyo ambavyo taratibu zinakwenda, na kwa hakika ndivyo ambavyo inawezekana likawa limekuwa pigo kubwa zaidi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kwenye michezo kadhaa. Ikumbukwe tarehe 22 watakipiga dhidi ya Tanzania Prison, na tayari kikosi kimesafiri kuelekea mkoani Mbeya ambako kitakuwa Mbeya pale kwa siku takriban 2. Baada ya hapo itaweza kuelekea pale Sumbawanga kwenda kukipiga dhidi ya Tanzania Prison ambao utakuwa ni mchezo wao mara baada ya kusimamishwa ama kusogezwa mbele kwa ratiba wa kwanza. Mara baada ya hapo atarejea Dar es Salaam kukabiliana na michezo mingine ambayo inawakabili kabla ya ule wa Novemba 7 ambao ndio pia ambao kwenye ratiba na kwa kiasi kikubwa ukiwa unatazamwa kwa jicho la tofauti, kwa sababu ndio miongoni mwa michezo pia ambayo ipo kwenye ratiba. Lakini pia ukitazama hata miongoni mwa wachezaji waliosafiri hawaonekani baadhi ya wachezaji pia ambao nimekutajia kwa maana ya wale ambao wanakuwa na majeraha. Kwa hiyo hakuna aliyepona wala hakuna mwenye nafuu ya kusema anasafiri na timu kwenda kuungana katika kuhakikisha kwamba Wanashiriki. Kwa baadhi ya wachezaji ambao wamesafiri ni wale wale ambao tutakuwa tunafahamu, ukiachana na hawa watatu ambao tayari pia kila kitu kimekwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kuchukua nafasi, na nimemnukuu kiongozi moja wa Tanzania Prison anasema kweli ligi ya Bongo na mkubali zaidi Chama, lakini kuhusu Miquissone sijui. Nahodha Tanzania Prison Benjamin Asukile kuelekea mechi ya Oktoba 22, 2020 dhidi ya Simba, huku akisisitiza kitakachotokea kwenye uwanja na kijua hii ni timu ya jeshi, wakionyesha kujiamini wakiwa ngangari kabisa kuelekea kwenye mchezo huo wa tarehe 22 ambao utakuwa ni mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Tanzania Prison. Tanzania Prison wakiwa wenyeji kunako uwanja wa Nelson Mandela, na kutoka hii leo kuelekea tarehe 22, maana yake bado siku tatu, maana yake ni moja kati ya vitu ambavyo unaona kama mwenyewe unavitazamia kuelekea kwenye mchezo huu. Mtazamo wako ni upi? Unaona kwa ni mchezo wa aina gani? Na hakika ni moja kati ya vitu ambavyo pia inabidi kuweza kuviona kwa maana ya kutazama kwa jicho la ziada mchezo huu, lakini pia kuona kwa namna gani wamekuwa wagumu tangu wanapokutana, kwa maana ukiangalia namna ambavyo wamekutana Tanzania Prison na Simba, mara zote imekuwa ni mchezo mgumu, mara zote imekuwa ni pambano la kiume, mara zote imekuwa ni pambano ambalo halina wepesi wa aina yoyote, kwa maana ya jinsi na namna ambavyo kimbinu timu hizi zimekuwa zikikutana, kumekuwa na ukamiaji, lakini pia kumekuwa na nguvu kubwa inayotumika katika michezo tofauti tofauti, kitu ambacho pia kinaleta tafasiri ya kwamba huenda huu mchezo ukawa ni miongoni mwa michezo mingine migumu sana kuweza kuishuhudia, kwa maana ya kile ambacho kinaweza kutokea. Ukiangalia head to head, kwa maana matokeo ya mechi tano ya mwisho Tanzania Prison wakiwa nyumbani dhidi ya Simba yanashtua kiasi. Wameshinda mechi mbili, wamefungwa mbili, sare moja, wamefunga mabao matatu, wamefungwa mabao matatu. Simba nao wameshinda mechi mbili, wamefungwa mbili, sare moja, wamefunga mabao matatu, wamefungwa mabao matatu. Bila shaka ni mechi ngumu ya msimu wa timu zote mbili, kwa maana ya kile ambacho kinafuata. Next ni Tanzania Prison dhidi ya Simba Oktoba 22, uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga. Tukutane Sumbawanga. Hii ni moja kati ya mechi ya kiume, mechi ya kibabe, mechi kubwa, lakini yote kwa yote nadhani tutakuwa vizuri zaidi kuweza kushuhudia na kuweza kuona nini na kwa nini pia hili linaweza kuwa sehemu ya taarifa mbalimbali, kwa maana ya kile ninachokujuza kwamba utakuwa ni mchezo mgumu, hautakuwa mchezo rahisi hata kidogo. Ukiangalia matokeo aliyopata kwa michezo hiyo niliweza kukutajia, lakini pia namna ambavyo Tanzania Prison imekuwa ikicheza kwa siku za hivi karibuni, ni miongoni mwa timu ambazo zinakaza sana. Kwa ukiangalia kwa upande wa Azam ambaye alipata matokeo jioni sana ya goli 1-0 pale Nelson Mandela kunako uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga. Hii pia inaadhirisha kwamba Simba anahitaji kuweza kupata effort ya tofauti kwenye mchezo huu, tofauti na michezo mingine. Mtazamo wako ni upi? Karibu sana kuelekea Oktoba 22, mchezo wa Tanzania Prison dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV, kisha kwamba una subscribe kama bado.